Wazee katika maeneo mbalimbali yametokana na serikali kutotunga sheria ambayo itawalinda wazee itakayowasaidia kuishi kwa kuweka kinga ya usalama wao. Mkurugenzi wa shirika linalohudumia wazee Isaka Msigwa amesema katika nchi 96 Tanzania imeshika nafasi ya 4 kutoka mwisho kwa hali hatarishi ya maisha ya wazee kutokana na jamii kutoshirikishwa katika kulinda maisha ya wazee. Adam Nindi anaripoti.
Mkurugenzi wa shirika linalohudumia wazee la PADI Isaac Msigwa amesema shirika la kimataifa la HelpAge duniani katika utafiti wake imeonyesha ukatili wa wazee kwa mauaji na vitendo vingine vya unyanyasaji. Tanzania imechukua nafasi ya 92 kati ya nchi 96. Mwaka 2013 ilikuwa ya mwisho katika nchi 96.
Kana wazee duniani usalama wao wa kuishi uko mashakani. Hali ya usalama wa wazee kuishi Tanzania imekuwa ya 92 katika nchi 96 kwa kadri ya ripoti ya utafiti ambayo imefanywa na shirika la HelpAge International. Tanzania imekuwa nchi ya pili Afrika kuwa na sera ya taifa ya wazee, lakini hiyo sera ambayo ilikuwa ni ya mwaka 2003 mpaka leo haijatungiwa sheria. Kwa hiyo moja ya jambo zito ambalo tunaiomba serikali ijayo ni kuhakikisha sheria ya wazee imetungwa.
Viongozi wa dini ya madhehebu ya Kikristo na Waislamu wamemwomba Mwenyezi Mungu kulinda Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu.
Mataifa ya nje wanaonea wivu nchi ya Tanzania kwa amani uliotupa sisi. Mwenyezi Mungu tunakuomba tubarikie uchaguzi wetu uende kwa usalama, na watu wote wanaokuwa na husuda Mwenyezi Mungu uwalani.
Angazia viongozi wetu na hasa hao tunaotamani kuwachagua katika uchaguzi huu mkuu unaokuja, watuongoze vema na uadilifu kadiri ya mapenzi yako.
Viongozi wa vyama vya siasa wamesema endapo wataingia madarakani watahakikisha hali ya wazee inazingatiwa, ikiwa ni pamoja na kutunga sheria ya wazee pamoja na kuimarisha uchumi wao.
Eneo la kwanza ni haki ya wazee katika matibabu. Kwanza ni kuhakikisha wazee wanapata matibabu bure. Pensheni iliyotamkwa kwenye ilani ni pensheni kwa kila mzee. Tiketi ya kupata pensheni ni uzee wako.
Nawaambia, nimesema niwaambia wananchi wa Majengo, naenda kuanzisha mfuko wa maendeleo wa kata ya Majengo. Kwa Kiingereza nitauita Majengo Development Corporation, MDC. Mfuko wa maendeleo wa kata ya Majengo, pamoja na yote, utachukua jukumu ambalo mnatozwa wazazi wangu hivi sasa la michango ya
Siku ya wazee duniani kimkoa imeadhimishwa katika manispaa ya Songea kwa kushirikisha wadau mbalimbali kutoka serikalini na asasi zisizokuwa za kiserikali. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.